Kendi Kalisa King of Blessed Magic Attraction. If you feel me, for me. Digidiente tunaitaga konki. E bana, hii ni Q&A au tunaita question and answer kupitia Jumo Online TV. Na leo niko na Lomoddo. Ni aje bro?
Shwari kama kaa.
Shwari. Mimi nataka kwanza Watanzania wakujue Lomoddo ni nani, utupe ngoma yako ya kwanza ambayo ilikufanya.
Nimenasa na nimenasika, sina ujanja, nasipapariki papariki, mikwako nimefika, sina ujanja. Mie ye kwako sina ujanja, nasipapariki papariki, mikwako nimefika. Oh, yeah.
Hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo imemweka mshikaji au Lomoddo kwenye platform nzuri tangu ambapo alianza muziki. Amemshirikisha Nandy, ngoma inaitwa Sina Ujanja. Sasa leo niko naye katika Q&A, katika question and answer. Bwana bro, nikianza kabisa.
Yes.
Hivi juzi kati umeonekana unakula bata sana. Yaani wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo sehemu fulani na wanakula bata sana. Umeonekana ukiwa Kenya na Nandy katika klabu tofauti tofauti.
Yes.
Sijui kule ilikuwa ni project, maybe ni video na shoot au ilikuwaje?
Kwanza niseme kwanza sio bata zile, kwa sababu kuna watu wanakula bata, yani ukiambia ukizungumzia watu wanakula bata, kuna watu wanakula bata. Mimi sijaenda kula bata, kule nilienda kikazi. Nilikuwa nina show kati ya mimi na Nandy. Kwa hiyo kuna muda fulani nikiwa nimemaliza show au kabla ya show, kuna ile mizunguko ya hapa na pale, kwa sababu ile ni nchi tofauti. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo bado hatujazungumzia, hatujafika, hatujaenda kuyaona. Kwa hiyo ilikuwa ni mtoko wa kawaida. Basi kama wasanii tumejumuika na watu wengine wa kule, tukatoka tukaenda kula zetu bata kidogo, kushangaa, kuoshaosha macho, lakini hakukuwa na project zaidi ya kwenda kufanya show.
Inasemekana lakini ukitoka Bongo DSM Tanzania ukiwa na Nandy, let's say labda mmeenda Kenya au sehemu yote, inasemekana huwa mnalaga hoteli moja, haijulikani kama ni room moja.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinazungumziwa kwamba una mahusiano na Nandy na ulishawahi kuzungumziaga hicho kitu. Sasa tuweke sawa, ulishawahi kukataa, lakini pia bado tunakuona unaendelea kula bata na Nandy, lakini pia mkiwa hoteli moja na Nandy.
Nandy naweza nikasema tuna mahusiano. Tuna mahusiano mimi na Nandy, lakini sio mahusiano ya mapenzi.
Mahusiano
Tuna mahusiano lakini sio ya mapenzi. Tuna mahusiano ya kikazi. Nandy tuna mahusiano naye kikazi, ni mshikaji ambaye tunaongea naye vitu vingi, nadhani na vitu vyake vingi ambavyo alishanielezea private ambavyo soon nadhani vitakuwa vinafanyika. Kwa hiyo Nandy ni mtu ambaye tayari namuweka karibu sana, kwa sababu tayari tushafanya naye kazi ni kubwa, imetembea, imefika mbali. Kwa hiyo faida ile kazi nini? Ile kazi inatakiwa ifanyiwe show ili irudishe mpunga. Kwa hiyo kurudisha mpunga lazima niwe naye together, kwa sababu yeye atataka kunitumia, mimi nitahitaji kumtumia. Kwa hiyo Nandy tuna mahusiano ya kiundugu, ya kibiashara, sio mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo kwenye swala la mapenzi sijui ana mahusiano yake. Mimi pia nipo njiani kutafuta mahusiano yangu.
uko njiani, ina maana mpaka sasa hivi upo single.
Of course.
Upo single.
Yeah, of course nipo single.
Kuvuta picha msanii mkubwa kama Lomoddo TZ Tanzania anakwambia hana mahusiano. Sasa kama vipi, ja kwenye DM yake alafu mtazungumza. Hivi siku ya kwanza kipindi najua una talent kubwa na of course watu wengi wanakutrust una talent kubwa.
Yeah.
Siku ya kwanza kuchora ngoma yako hiyo Sina Ujanja, ni mwanamke gani wa kwanza kumfikiria before Nandy?
Kiukweli ukizungumzia wanaume ambao wamepitia sehemu ngumu ni mimi. Kwa hiyo kwenye kumbukumbu za wanawake ambao walikuwa wananijia ni mwanamke mmoja tu ambaye tayari hapo nyuma alikuwa ashawahi kuninyanyasa sana kwenye mahusiano. Mimi niseme kwenye mahusiano yangu mimi, alikuwa kunyanyasa sana kwa sababu najua tunatokea sehemu ngumu sana za maisha. Kwa hiyo kama unatoka sehemu ngumu za maisha, na mahusiano yako ujue yanakuwa magumu. Kwa hiyo unakuwa huna mahusiano. Kwa hiyo watu niliwafikiria pale walikuwa ni wengi. Sema kuwataja sana nitakuwa nawapa tiki tu, lakini basi. Yeah, tunaacha tu yanapita, lakini ndio hivyo.
Haikuchukua muda sana kumapproach Nandy, yani kuambia sister, na kazi yangu nataka unisikilize 1 2 3, ilichukua muda gani?
Let's say kwanza Nandy haikuwa sana nzito sana kwa sababu nakumbuka kabla sijafanya naye Sina Ujanja, kuna nyimbo tayari nilikuwa nishafanya naye, ambao hiyo nyimbo nilifanya, nilimwandikia, alikuwa jamaa yangu fulani huko nje. Kwa niliwaandikia, walifanya na Nandy. Kwa awamu ya pili ni kama tu nilimgusia Nandy na kazi yangu mwenyewe, kwa sababu hiyo nyimbo tayari nilikuwa nishafanya mwenyewe. Nishamaliza kila kitu, nafikiria kuitoa tu. Lakini nikisikiliza verse ya pili kama angeimba mwanamke akanijibu mimi ndio ingependeza. Kwa hiyo nikawa nimefanya mchakato wa kumtafuta Nandy, nikaongea naye, akaniambia chonga na bosi, nikachonga na bosi, bosi wangu akaniambia tutumie wimbo. Kwa hiyo nilifanya mpango wa kumtumia wimbo, tukaingia kwenye karatasi, tukaandika mkataba, tukalipana hela, tukafanya kazi.
Lomodo, umeonekana sasa hivi una nyimbo mpya ambayo ni Club Benga.
Yes. Yeah.
Yaani ni nyimbo ambayo hata ukiwa club unaweza ukabengi, ukafeel happy kwa sababu ya miondoko ambayo inakuwa imepigwa. Hebu tuambie mapokezi yake unaonaje?
Kwanza niseme mapokezi yake ni makubwa, afu kitu kingine nachoweza nikakisema ni kwamba nyimbo, unajua msanii cha kwanza huwa ni nyimbo ile moja kwanza inapokuleta kwa jamii, nyingine inapokuja kila mtu atakuwa anasubiria Lomodo anakuja na kitu gani kingine kipya. Kwanza Sina Ujanja alifungua milango mikubwa, afu pili ndo tumekuja na hiyo ambayo unaizungumzia ambayo ni Turambe.
For sure. Turambe.
Kwa mapokezi mimi naweza kusema ni makubwa sana, kwa sababu nikiangalia tu katika mitandao, nikiangalia katika mtaani tu mapokezi ya raia mtaani, simu ninazopokea ni nyingi sana. Afu of course kwa sasa hivi sikutaka kudili sana na kuichungulia sana. Kwa sasa hivi ndo nimeingia Tanzania, sijachungulia sana Tanzania ipoje, lakini kwa nchi ambazo tayari nimezungukia nimekuta muziki wangu ni mkubwa sana. Yaani naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi sina wasiwasi na nyumbani Tanzania, kwa sababu ni watu ambao tunaelewana nao lugha, wanasikiliza muziki ambao ninaofanya. Wasiwasi wangu ulikuwa ni nje, lakini nje ya nchi ndio sehemu ya kwanza ambayo mimi nimeenda kufanya show. Sijafanya show sehemu yote, lakini nimefanya show Kenya. Hapa juzi kati hapa sina hata siku tatu niko hapa Tanzania. Nilikuwa niko Burundi. Nimetoka Burundi nilikuwa niko Rwanda. Umeona? Kwa hiyo nimetoka Rwanda ndo narudi huku. Kwa hiyo sehemu zote hizo ni sehemu ambazo nimeenda mwenyewe kutafuta mazingira ya kutanua muziki wangu. Kwa hiyo unajikuta kwamba mziki wa nyumbani huku nishafanya vizuri. Kwa hiyo mpaka nafika huku mimi nyumbani tayari nishafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, mimi naweza nikasema nyimbo zimepokelewa vizuri na siwezi nikalaumu. Yaani kwa hapa nilipofikia, kwa sababu kwenye muziki watu wana hustle, lakini mwaka wa kutoboa huwa ni mmoja. Kwa hiyo siwezi nikalaumu, naweza nikasema namshukuru Mungu mpaka leo nimekaa kwenye mic hii ya Jumo TV.
Yeah, for sure. Juma. Yeah.
Kwa hiyo sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo. Before unaonekana ni mtu fulani ambaye siku zote inasemekana, lakini ni mtu ambaye unaishi kwa kulelewa. Yaani ni mtu ambaye maisha yako yanategemea wamama au majimama, tuseme mashuga mama ambao wako mjini. Kazi yao ni kulea vijana wadogo, kuwatoa sehemu fulani kuwasogeza sehemu fulani. Lakini pia na wao wakiwa na malengo ya kupata mapenzi. Lakini vingasti pia si tunawaita, na huo wenyewe wanakuwa na malengo ya kupata pesa. Sasa wewe ni mmoja kati ya watu ambao inasemekana iko hivyo. Una ukweli wote?
Kwanza ni uongo. Kama ulivyosema inasemekana. Basi inasemekana. Sema unajua kuna watu ambao huwa wanaangalia hustle za mtu. Unajua hawaangalii hustle za mtu. Mimi na hustle, mimi napambana, mimi napitia changamoto nyingi. Kwa hiyo maisha yangu yote yanategemea mipango. Kuona mimi na mipango, mimi niko business. Sijadili na mwanamke yote, hapo sina mwanamke yote. Yeah. Tuna ukweli.
Tumzungumzie Marioo kidogo. Nyuma kidogo umeonekana wewe na Marioo ni mtu ambaye mlikuwa kwanza mnaishi pamoja katika haso zenu.
Yes. Mdogo wangu.
Yani mdogo wako eh? Mmefanya vitu vingi, lakini pia lakini sasa hivi inaonekana kila mtu ana fight kimpango wake. Wewe uko na management, lakini wewe pia uko na watu wako.
Yes.
Yeah, I mean management yako.
Yeah.
Hauoni kama inakupunguzia kitu hivi kumkosa Marioo kwa sababu ni mwandishi mzuri?
Kwanza nikanushe kwanza kitu kimoja. Na Marioo ni mdogo wangu, afu kitu kingine nachoweza nikakizungumza hawezi kanipunguzia kwamba ni mwandishi mzuri. Ni mwandishi mzuri of course kwa sababu ya nyimbo tayari ambazo ameshazitoa, lakini Marioo mimi hawezi akanitisha kwamba kwa uandishi wake kwamba anaandika vitu fulani. Kwani mimi Sina Ujanja imetoboa kaandika Marioo? Si nimeandika mimi? For real, tulikuwa tunakaa pamoja kwa sababu wote ni vichwa vimekutana vinafanya kazi. Kwa hiyo Marioo yupo kwenye management yake, mimi nipo kwenye management yangu. Yeye anafanya muziki wake, mimi nafanya muziki wangu. Na muziki wangu ni tofauti na Marioo. Mimi ninavyoimba The Voice Killer, mimi huwezi kunifananisha na Marioo ninavyoimba. Marioo anaimba muziki wake, mimi naimba muziki wangu.
Hata ukiangalia njia za Marioo anazoimba, Marioo anapita njia zake, mimi na njia zangu tofauti. Kwa hiyo yani kila anachokifanya Marioo ni tofauti na mimi. Mimi nafanya na muziki wangu mwingine ambao kama nikiamua niimbe Bongo Flava inakuwa Bongo Flava yenyewe original. Kwa hiyo nikiamua nipite muziki fulani, napita muziki fulani na unakuwa wenyewe. Kwa hiyo mimi ni tofauti na Marioo. Kwa hiyo kama Marioo ameandikia watu hivi, toka hiti Marioo. Mimi ni Lomodo as Lomodo, nafanya muziki wangu kama Lomodo, haiwezi kunipunguzia chochote. Ndio maana studio naingia peke yangu, Marioo anaingia peke yake. Kwa hiyo kwenye swala la Marioo siwezi nikalizungumzia na kunipunguzia. Yeye amehustle kivyake, amepata na mimi hivyo. Vitu kama hizo.
Kuna vitu vinaonekana vinazungumziwa sana kwamba Marioo sio msanii mzuri, ila Marioo ni mwandishi mzuri. Sasa kidogo wewe ni mtu ambaye umeishi naye, umepata kumfahamu mdogo wako. Unawaambiaje watu ambao wanasema Marioo sio msanii mzuri, Marioo ni mwandishi mzuri?
Unajua kwanza mimi naweza nikazungumzia kitu kimoja. Marioo ameimba nyimbo zimehit.
Naam.
Mimi ameimba kitu kizuri. Kwa hiyo naweza nikamzungumzia kama wanavyosema wao ni mwandishi mzuri. Ndio uelewa wao. Unajua muziki una makundi. Kuna mtu atakayekuona hivi, mwingine atakuona hivi. Lakini for sure kama for sure mimi siwezi nikazungumzia kwamba kwa new generation kwamba kuna msanii ambaye tayari anaimba ananitisha. Sijampata mwimbaji hata mmoja ambaye anaimba na kunitisha mimi bado. Yaani sijaona. Ni katika wasanii wote ambao ni new generation, wasanii wote upcoming wa sasa hivi, sijamuona msanii ambaye ameshaimba akanishtua. Yaani hakuna msanii ambaye ameshatoa nyimbo ikanishtua.
Kabisa.
Hakuna.
Hata mmoja.
Hakuna msanii hata mmoja ametoa nyimbo ikanitisha mimi.
Kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu na
Yaani kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu hakuna msanii new generation ambaye ametoa nyimbo ikanitisha, nikiingia studio mimi sijui nitaandika nyimbo gani, hakuna hata mmoja. Hata Sina Ujanja ngoma ya dunia mpaka sasa hivi. Ni nyimbo ambayo for real new generation hakuna msanii ambaye ametoa nyimbo kama Sina Ujanja.
Of course. Of course, bana, hii ni Jumo Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata updates zote za burudani ambazo zinakuwa zina happen hapa town. Mimi naitwa Kidi Kalisa, King of Investment Attraction. If you feel me, follow me. Digidiente Konki. Bye bye.